Na hilo la taratibu za mirathi, ndo maana tunaleta msaada wa kisheria kwa wananchi ili kuweza kuwaeleza kinaga ubaga. Kwa mfumo wa sheria zetu na katiba, hakuna ubaguzi kati ya mwanamume na mwanamke katika umiliki wa mali. Mwanamke ana haki, mwanaume ana haki, watoto wana haki. Kwa hiyo utaratibu unaowekwa usimamizi wa mirathi, ukiongea na watu wa mahakama wanakuambia wakati mwingine yule anayepewa kusimamia anadhani yeye ndio mmiliki wa zile mali za marehemu. Kumbe ni makosa, yeye ni msimamizi tu. Mali zinabaki kuwa haki ya wale wanaostahili kumrithi marehemu. Kwa hiyo mabanda haya yatakuwepo hapa kwa wiki nzima, hizi siku 9 zilizosalia, elimu kama hizo zitatolewa. Kama kuna mtu anadhani alionewa, alidhulumiwa, atapewa maelekezo ya kutosha. Lakini katika hizo siku 9, kazi kama inayoendelea kufanyika hapa, kama alivyosema kaimu katibu mkuu, itafanyika pia kwenye halmashauri zetu zote. Na uwepo wa wakurugenzi hapa unatia faraja kwamba mtasimamia ipasavyo ili elimu hiyo iwafikie wananchi wetu walio wengi, kwa sababu rais anataka tuwafikie wananchi wote, na sisi wizara hatuna ajizi, ni kutekeleza dhamira ya Mheshimiwa Rais, hususan haki za wanawake na watoto. Pili, kuimarisha huduma ya ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Tatu, kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu pamoja na misingi ya utawala bora. Nne, kutoa elimu ya usimamizi wa mirathi na urithi, sheria ya ardhi na haki ya kumiliki mali. Na jambo la tano ni utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususan kwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, vijiji, wajumbe wa mabaraza ya ardhi, kwa kushirikisha zaidi wazee maarufu, machifu, viongozi wa dini na serikali katika ngazi za msingi. Mheshimiwa Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kauli mbiu ya kampeni hii ni msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Kauli mbiu hii inazingatia azma ya Mheshimiwa Rais ya kulinda na kukuza pamoja na kutetea haki za wananchi wanyonge na kupinga vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu, misingi ya utawala bora, ukatili wa kijinsia na kuheshimu utawala wa sheria. Aidha, tunaamini kuwa uzingatiwaji wa haki za binadamu, utawala bora na utawala wa sheria ni msingi wa maendeleo ya nchi yoyote. Katika kampeni hii inatekeleza falsafa ya R4 za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo ni maridhiano reconciliation, ustahimilivu resilience, mageuzi reforms na kujenga upya rebuilding. Kwani bila misingi imara ya utawala wa sheria na utoaji haki, ambayo ni majukumu muhimu ya Wizara ya Katiba na Sheria, ni vigumu sana kutekeleza falsafa hii.
Naomba Watanzania mjue, na hasa watu wa Mara, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechukua jukumu hili la kusimamia kampeni hii na kuipa kipaumbele, yakiwemo masuala ya kibajeti. Lengo ni kuongeza uelewa juu ya masuala ya sheria na utetezi wa haki ya sheria ama haki ya mambo mbalimbali yanayowahusu nyinyi wanajamii na hasa Watanzania na hususan nyinyi watu wa mkoa wa Mara. Na kimsingi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitiza sana utawala unaozingatia misingi ya sheria. Na ndio maana kampeni hii msingi wake tunaendelea kuimarisha kwa kuhakikisha kila mkoa uzinduzi wa aina hii unafanyika. Jana tulikuwa Iringa na mikoa mingine kama ilivyotajwa na watangulizi. Mkakati huu na kampeni hii itafanyika katika nchi nzima, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu na uelewa wa namna gani wanaweza kujisimamia, walau kupata ufahamu wa kuweza kuzijua njia na kutetea mambo yao ya msingi. Tunajua ziko kesi mbalimbali za mashamba, za mirathi, migogoro mbalimbali ya kifamilia, lakini na mambo mengine, kwa sababu jamii huko tuna mambo mengi. Katiba yetu na sheria zetu mbalimbali Si nyote nyinyi wa Tanzania mnazijua, isipokuwa tunao mawakili, tunao mahakimu na muhimili wetu wa mahakama ndio unaosimamia haya, lakini serikali imechukua wajibu wa kuona kwamba Watanzania wanapewa elimu angalau ya awali, ili mradi waweze kuzijua sheria na haki za msingi ambazo walao Watanzania sasa wanaweza wakajisimamia na kuweza kupata uelewa wa kutosha. Kwa hiyo nataka niseme serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mambo ya kimaendeleo, lakini eneo hili la muhimu ni eneo ambalo imelipa kipaumbele. Mpaka sasa Watanzania zaidi ya 400,000 wamepata elimu hii ama huduma hii muhimu.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunatimiza azma ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na kupewa msaada stahiki wa kisheria katika maeneo yao. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yangu kuwa kampeni hii italeta ufanisi katika utatuzi wa changamoto za kisheria kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mara, hususan katika sekta ya ardhi, madini, migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia na mirathi, kwani ndiyo maeneo yenye changamoto kubwa ya kisheria hapa mkoani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme jambo moja kwenye migogoro hii ya ardhi. Umepata nafasi ya kupitia mabanda na kuona huduma zinazotolewa, na katika huduma zilizotolewa malalamiko yaliyowasilishwa, katika malalamiko 9, 10 yanahusu migogoro ya ardhi. Ni eneo ambalo kwa sasa lina changamoto kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ombi langu serikali ifanyie kazi eneo hili.
Kama tunavyofahamu, Wizara ya Katiba na Sheria ikishirikiana na wadau mbalimbali wa sekta hii ya haki inatekeleza kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria wa Mama Samia, yani Mama Samia Legal Aid Campaign. Utekelezaji wa kampeni hii ulikuja kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotoa kwa wizara siku alipokuwa akizindua chama cha mawakili wa serikali mnamo mwaka 2022. Kufuatia maelekezo hayo, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ilianzisha kampeni hii ya miaka mitatu yenye lengo la kufika kila kona ya nchi yetu, ambapo hadi sasa utekelezaji wa kampeni hii umekwisha fanyika katika mikoa 7 ya Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Simiyu, Singida na Njombe. Lakini kwa wiki hii mkoa wa Iringa, mkoa wa Songwe, lakini pia Mara na Morogoro pia vinafanya utekelezaji huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii inatekelezwa na timu ya wataalamu inayoundwa na wizara, taasisi za serikali, wadau wa maendeleo na watoa huduma wa kisheria.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.